Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, hii ni hali ya nje ya uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoona, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Kama unavyoona, wako kwa wingi kabisa, wamejitokeza hapa nje katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoona, wako hapa kwa ajili ya kuweza kuipokea timu yao ya mabingwa kabisa. Kama unavyoona ndio. Ehe, kama unavyosikia wanasema wamemaliza, wanataka kurudi tena Ikulu. Labda tuweze tupate mawili matatu kutoka kwa David Felician. Felician, habari yako?
Salama kabisa, na hii ni asubuhi na hapa tulipo ni airport na hapa ni nje kidogo ya uwanja, na leo uwanja ambao unatumika ni Terminal 3. Kule tukiwa tunasubiria utaratibu, wanasema kuanzia majira ya saa 5 ndio wachezaji watakuwa wanatoka kuingia katika lile gari la wazi ambalo limeandaliwa maalum kuhakikisha kwamba paredi inaenda kama ambavyo imepangwa. Unachokiona huku ni mashabiki wa Yanga upande huu wangu wa kushoto, lakini kule pia ni mashabiki wa Yanga kwa upande huku wa kulia, wote wakiwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanasubiri mwali wao pembeni yao. Pengine tukapata shabiki mmoja pale tuzungumze naye atuambie Terminal 2, atuambie wao wamejipangaje. Tuzungumze na mama hapa. Mama, habari? Habari yako? Uko poa? Unaonekana unatazama moja kwa moja Manara TV. Labda tuambie raha yako, furaha yako leo ipoje? Zungumza hapa Manara TV.
Yaani leo mimi ni mama, sawa, nimeacha kazi zangu kule kuifuata Yanga.
Ndio.
Yanga inatupa baraka, Yanga inatupa amani. Yaani hao wachezaji mwa mwa mwa.
Inakukumbusha nini mama tukio kama hili katika maisha yako?
Kwa maisha yangu, yaani inanikumbusha kipindi cha nyuma wakati tunaalikwa na rais wetu kwenda kusikiliza hotuba za
Hotuba mbalimbali.
hotuba mbalimbali za chama na serikali. Tulikuwa tukikusanywa tunaangalia burudani huku tunafurahia huku tunasikiliza mambo. Kwa hiyo kwa leo hii imenikumbusha mbali.
Jina lako nani mama?
Mimi naitwa Mama Eriki aka Mama Mayele.
Sawa. Sawa, sawa, Manara TV huku
Nani anataka kuongea? Njoo, njoo ongea, njoo ongea.
Hawa ni mashabiki wadau ambao wako hapa.
Toa sauti mama, sauti.
Zungumza na Manara TV moja kwa moja hapa.
Mimi hapa ninaitwa Mama Mayele, ambaye kama uliwahi kufuatilia habari zangu tangu msimu umeanza, sikuwahi kuvaa kiatu. Leo nimevaa kiatu, Mayele amenitumia hela, nimevaa kiatu kwa sababu azma yangu ilikuwa kwamba maombi yangu nilikuwa silali. Nimeandika maombi 12 mara 800, maombi 12 kwenye maombi ya Mwamposa. Nimeandika maombi 12 nikimwombea Mayele apate nini? Kiatu cha dhahabu. Mwenyezi Mungu alivyo ajabu, Mayele
Shabiki mwingine ni huyu hapa.
hakuwahi kupata kiatu cha dhahabu na wala hakuwahi kufunga goli la penalty.
Ubuju.
Leo kwa maombi, Mungu ni mwema.
Ubuju, shabiki mwingine ni hapa ambaye amevalia vazi lake la majani ya nafikiri ni mwembe hii.
Sio miembe.
Hii hapa ni miembe imechanganyika na ile miti ya kivuli ambayo imeenda hivi ili ya kupendeza kupamba.
Ina maana gani?
Hii hapa ina maana kwamba mimi ni mzalendo, kama ilivyo timu yetu ni timu ya wananchi. Hivyo basi mwananchi bila mzalendo haiwezekani, si ndio? Kwa mimi ni mwananchi ambaye ni mzalendo, ndio maana kubwa hii.
Leo timu yako inakuja na ubingwa wa mara 29 na ni paredi ya wazi.
Ndio. Ndio.
Umejipangaje kuhakikisha kwamba unaisherehekea timu yako?
Nimejipanga vizuri sana. Kwanza usingizi nilikuwa sina, toka usiku najipanga, nikiamka sisi ni kupiga paredi mwanzo mwisho, hakuna kulala, si ndio? Tunaenda kukiburuza kutoka hapa mpaka Jangwani, mpaka popote ambapo timu yangu imehitaji, si ndio? Mimi kama mwananchi nimejiandaa, niko tayari kama ninavyofanyaga safari zangu za mikoani kwa miguu. Leo tunatembea na ikimbiza gari yetu mpaka kieleweke. Ni siku ya mavuno, tunasherehekea.
Jina lako nani?
Jina mimi naitwa Majani, lakini jina langu kama jina naitwa Ngorokoro Paja.
Asante sana.
Asante sana.
Ni baadhi wa mashabiki wengine wakiwa wamesubiri kwa upande wa kule, wanasubiria paredi, na sisi Manara TV tupo hapa, na hii ni kwa upande wa barabarani. Wananchi washajitokeza, wamekusanyika, wanaipokea timu yao leo hapa hapa airport, na kumbuka wachezaji wametua katika uwanja wa Terminal 2.
Na wana kombe lao, na hawa ni baadhi wakiwa wamejikusanya mdogo mdogo. Naamini leo barabara zote zitajaa kwa ajili ya kupokea kombe hilo. Wananchi hawana jambo dogo, ni ubingwa wa 29. Kumbuka hii ni Manara TV na sisi tupo hapa Jangwani na Msimbazi, kila kitu kitakujia kama ambavyo imepanga. Jina langu ni David Melisha, niko na wenzangu Upuju wako timu yote, tuko hapa airport kuhakikisha kwamba matukio yote unayapata vizuri kabisa. Usiache kusubscribe. Asante.